Papi. Simama kwanza.
Basi nisaidie mabegi kidogo.
Wewe vipi wewe? Yaani maskini unakuwa na gubu hivyo. Kwani sikulipi wewe? Sina kulipa. Gubu la nini?
Nimechoka mwanangu.
Ah ah. Sitaki kusikia mada kesi yoyote hapa. Nimeona si vyema nikuchukulia hiyo misumari ya bati mwende mkagongelewe na wazazi wako huko. Manake baba yako wenyewe choka mbaya, ana hili wala lile, mama yako wenyewe ndio hivyo, unga unga mwana. Kwa hiyo nimeona si vyema au kuna baya.
Babangu mimi kasoma, usimuone vile. Babangu alikuwa injini. Ndio hivyo tu kafukuzwa kazi, sijui hata shida nini. Ila babangu mimi kasoma sana.
Yaani hizo stori za historia ndio kuja kuniletea mimi hapa. Yaani stori za shule kuja kuniletea mimi hapa. Hebu acha mambo yako, ngoja nikuchukulie hiyo misumari ya bati. Shilingi ngapi hapo?
2000 kwa 1000.
Ah, njoo chague hapo. Mbona unatembea kama mlevi? Shida nini? Yaani nakufanyia mapia lakini bado unaleta jeuri. Hem, chagua hapo. Chagua. Ah.
Hii inatosha vizuri kwa nyumbani.
Oh. Ah, mpe.
Asante.
Sitaki asante yako. Beba begi tuondoke. Hi. Hivi unajielewa kweli wewe? Wewe ni mjinga eh? Unanichafua mimi unioni? Tuondoke ah.
Yaani Nyuki, mimi nimechoka. Yaani kila siku kula mboga moja, kila siku mpaka matumbo yenyewe yanashtuka. Yaani mume wangu unashindwa kweli, kazi zipo nyingi hapa jamani. Kazi zipo nyingi mbona za kufanya mume wangu. Umeng'ang'ania tu uinjinia, uinjinia, kazi uloisomea. Tunaishije sasa hivi jamani? Mimi nimechoka mume wangu, naomba ukatafute kazi. Tafuta kazi ufanye Nyuki. Sio lazima ung'ang'anie hiyo kazi ambayo umeisomea. Umeshakosa kazi, kazi umefukuzwa. Sasa tunaishi hivi mpaka lini? Yaani ni bora ukatoka uende ukajichanganya na wanaume wenzio huko, ukabebe zege. Yaani kazi zipo nyingi, mbona hata unaweza hata ukaenda ukazibua vyoo tu na tukala.
Unasemaje?
Mimi sijaongelea tu kwa ubani, nimesema unaweza hata uka
Rudia ulichokisema, nikafanye nini?
Utaniua. Utaniua jamani, usinipige.
Nataka nikuzibue kwanza wewe, alafu ndo nikafanye hiyo kazi ya kuzibua vyoo. Kwa nini unashusha heshima yangu? Elimu yangu nataka nikaitupe jalalani kwa sababu ya kuzibua vyoo? Kwa nini unanivunjia heshima?
Sina maana hiyo mimi, sina maana.
Una maana gani sasa?
Tupate tu pesa mume wangu.
Pesa gani unayoifikiria kwa kuzibua vyoo? Kung'ata meno mimi.
Mume wangu usinipiga, utaniua mume wangu, utaniumiza.
Kwa sababu unanivunjia heshima. Kwa nini unanivunjia adabu? Mimi nikazibue vyoo? Nafanya vyoo. Kaa kwa kutulia huyo anakuja. Ehe. Kwa hiyo hilo shamba la mchicha tunalima lini? Hakikisha hizi mboga namwagilia leo maji, sawa? Eh?
Shikamoo.
Marahaba.
Mko sawa?
Sasa papi, utamwagilia hizi mboga, sawa?
Sawa baba.
Haya.
Basi mimi niko ndani.
Bado napokukanda sitaki kelele, kimya kimya, sawa? Naenda na narudi tena.
Mimi kuna kitu kinanitatiza kwenye akili yangu, hasa kwa usawa na wanaume zetu. Unajua mimi siwaelewi kabisa, kwa sababu mimi naye tunapatana na watoto zetu wanaelewana. Kwa nini wao?
Yaani Bunga, hata mimi nitamani sana nikuulize hili swali. Kwa sababu haiwezekani kila siku ugomvi kati yao tu. Kwa nini? Na imefikia hatua hata tukiwa tunakula, katikati ya kula, nikimtaja tu Mbogo, mtu anasusa kabisa na kula. Hii haiko sawa. Haiko sawa kabisa, kwa sababu mbona sisi tunaelewana tu. Kwa nini wao? Yaani mimi hata sielewi, nashindwa hata jinsi gani ya kufanya.
Mimi mwenyewe hata sielewi shoga yangu. Yaani bora angetuweka wazi shida ni nini ili sisi tujue tunafanya nini. Lakini wao hatujui ugomvi wao na inaelekea na ugomvi mkubwa, kwa sababu sio wewe tu, hata mimi wa kwangu ni vile vile. Tena kuna wakati Mbogo anatoa kauli za vitisho sana kuhusu mume wako. Sasa hata mimi mwenyewe napata mashaka.
Hii itabidi tukae nao chini tuongee nao. Hata kama ndio hawataki katika maongezi tukiwataja, lakini itabidi tuongee nao. Kwa sababu hebu fikiria, kwenda ukakutana barabarani huku wapo watu wawili tu. Sasa kakuona akafanya kitu kibaya. Na kama kuna ugomvi kati yao labda ni wa zamani, kwa nini wasituweke wazi tukajua tatizo ni nini? Kuliko hivi ambavyo wanafanya kila siku kama watoto wadogo. Yaani ni vyema wakatuweka chini, wakatuweka wazi tukajua shida ni nini kati yao. Kitu gani ambacho kinaendelea. Kama walishawahi kufanyana vitu vibaya huko na sisi tukajua. Kwa sababu hicho wanachokifanya sio sawa, sio haki. Hata kwa watoto pia wanatengenezea nini unafikiri? Ha? Yaani hili swala mimi kwa kweli linaniumiza sana. Kila nikikaa chini nikitafakari sipati majibu. Kila siku hichi kitu kinaniumiza.
Sasa hapo ndugu yangu, hilo swala ni mimi na wewe, kwa sababu wao ndo hawaelewani, mimi na ndo napatana. Cha msingi sasa shemeji.
Habari za kutoka kwa mume wangu.
Ndị ọjọọ zagazaga wuruwuru zampata.
Nilikwambia nini?
Naomba unisamehe mume wangu. Sirudi tena.
Hayo sio majibu ya swali nililokuuliza. Nilikuambia nini?
Sirudi tena mume wangu. Naomba unisamehe.
Na kwa nini umruhusu mke wa Mbogo aje hapa? Uelewi sheria ya hii nyumba? Nilisema nini? Eh? Kwa hiyo napingana na ninachokisema.
Utaniua mume wangu, usinipige. Nisamehe mume wangu. Sirudi tena. Nakuahidi sirudi tena mume wangu.
Kwa nini unapingana na ninachokisema? Eh?
Naomba unisamehe.
Kwa nini unapingana na ninachokisema? Naongea na wewe.
Nisamehe.
Hii nyumba yangu inapaswa kuheshimiwa. Umesikia? Nimesemaje?
Napaswa kuheshimiwa. Naomba unisamehe mume wangu, sirudi tena. Haki ya Mungu, sirudi tena.
Nimempa thamani, nimempa kila kitu mimi, nimebakiza roho yangu. Kama alikuwa nipendi mimi, angeniambia tu mapema kuliko kuniadhibu mimi.
Hivi wewe una akili kweli?
Hebu tulia basi. Ah, unanipigaje na mwiko bwana hizo dharau? Ah.
Nitulie nini? Nitulie nini? Yaani we mwanaume kwa kweli nimekuchoka, yaani nimekushindwa. Yaani naona sasa wewe ubebeki. Maana una Shukia mgongoni unaanguka chini. Kwa sababu gani? Yaani sikia nikwambie, humu ndani utaondoka. Maana nishachoka kukufuga. Yaani mimi nikahahe huko nikutafute wewe. Alafu sasa unapopenda kula mitonge mikubwa kaza unamtolea nani hiyo mijicho yako?
Unajua unachofanya unakosea sana. Unakosea mpenzi wangu. Yaani thamani yangu ya wanaume inakuwa haipo sasa. Kila ninachojaribu kukifanya ni mtu wa kupiga makelele, kuniaibisha kila siku. Hata kama na madhaifu tukae tuyaongee. Hivi vitu tunatakiwa tuongelee ndani, lakini sio hapa nje tunatoka tunaibishana kila siku unaniaibisha. Hebu nipe samani basi kama mwanaume.
Eti samani ilivyokuwa lina aibu. Wewe unaitaka samani? Samani sasampa. Una hela unataka samani? Sikia nikwambie. Sasa humu ndani uondoke, maana nimekuchoka. Kazi ya kila siku usitolee macho wewe. Usinitolee mijicho yako kafundi zako poteza dati. Yaani unapata kwanza unapata hapo ujasiri wa kuniangalia kama hivyo. Unaniangalia kwa wasiwasi. Yaani unajua mimi sikupendi, unatolea nani macho?
Tulia basi. Ah.
Hivi unajua mimi hizo kesi zako nishazichoka. Yaani we mtoto usikii tatizo lako. Ukiuliza nimeolewa na ndoa na mimi uonekane katika watu wenye ndoa na wewe una ndoa. Sasa wewe mwanaume wa nini? Akupige, hela hana, kila kitu hana pale alipo, yani ana maisha magumu hatari. Na bado unavumilia kipigo. Mdogo wangu, rudi, kwani umeua wewe? Eh?
Lakini Damamu, yule ni mume wangu na nampenda sana. Yaani licha ya mambo yote anayonifanyia, lakini mimi nampenda. Kumbuka kwamba ile ni ndoa. Na ndo tulivyofunzwa kwamba sio eti mwanaume kama hana kipato ndo umkimbie. Mimi siwezi kufanya hivyo, nampenda sana mume wangu.
Ha, lione hili. We kweli dege libozi wewe. Ah, mimi naona wewe humu hamna kitu. Au amekuweka kwenye mtumbo wa kibwengo wewe. Mbona sikuelewi? Yaani mwanaume uko tayari akukate miguu, akutoe macho, bado umeng'ang'ania pale ng'ang'ana, kaa kichupi kilichonyewa na mavi na mtoto. Hivi una akili kweli wewe? Rudi nyumbani hujaua. Mwanaume basi bora tange kwa na hela, ungesema labda mpenzi wangu ana hela, nimvumilie. Uvumilie kipigo, uvumilie umaskini wake. Hivi una akili kweli wewe? Hapana. Yaani umenishindwa tabia. Kwa hiyo umekuja kupoza machungu kwangu. Haya zaa. Mimi niko tayari kumpokea yule mwana. Zaa mradi utoe hayo machungu yako. Sasa hapo ulifuata nini? Si ndio ungetulia huko huko kwa mumeo, akutoe jicho, akutoe sikio, ungekaa huko huko. Sasa ninachokwambia hivi, naomba uondoke.
Sasa dada ndo unanifukuza.
Ndio nakufukuza, akili huna maana ushauriki. Ondoka.
Mimi sijapenda.
Yenyewe sijapenda. Ondoka. Ondoka hapa. Hebu toka, toka, nenda huko. Kila siku kesi kesi tu hapa. Ah! Jamani mimi yani kila mtu yani jamani familia yetu sijui na nini. Huku nina bupule, kule naye mwenzangu ana bupule. Wote tumepata mabupule wenzetu. Ah! Hapana. Ah! Aibu naona mie. Maana mambo mengine sio hata kuongelea nje.
Papi, unajua ukimuona mkubwa ameuliza swali la kitoto, hapo kuna uwalakini. Lakini mtoto kuuliza swali la kikubwa ni matatizo makubwa sana. Tunasema kuwa mtoto anakuwa, si ndio?
Ndiyo baba.
Binadamu wote ni sawa, maskini na tajiri wote ni sawa. Tunapaswa kupendana. Elimu ndo kitu pekee ninachoweza kukurithisha wewe.
Kwa hiyo unatakiwa kuishi kwa upendo na kila mtu. Sawa? Zingatia sana kusoma. Zingatia sana elimu. Ongeza juhudi kubwa kwenye elimu. Umetuona sisi wazazi wako. Mimi baba yako nimesoma. Nimesoma, nimesoma, nimesoma zaidi ya unavyofikiria. Lakini sijabahatika tu kupata ajira, ila naendelea kupambana. Kwa hiyo basi, binadamu pia tumetofautiana. Kuna mwenye roho nzuri na roho mbaya. Lakini sisi ili eneo tumezungukwa na watu wenye roho mbaya wengi, hasa matajiri. Elewana? Kuna huyu mtoto wa yule baba pale mwenye upara yule, familia yake wana roho mbaya sana.
Baba, na maana unamaanisha Chichi?
Ndio. Ah, sina maana hiyo. Mimi najaribu tu kukupa tahadhari, uangalie sana mkiwa mnacheza, usimruhusu sana kukuzoea, maana ataanza kukudharau, ataanza kukusema vibaya, atakunyanyapaa, alafu mwisho wa siku wewe utakuwa unajisikia vibaya, utaona kama wazazi wako labda tumefanya kosa. Tumeelewana vizuri?
Sawa.
Kuwa makini. Sasa mimi hapa nitatoka, nitawapa hao kuku chakula na nitamshawishi mama yako leo tuchinje lile jogoo.
Na mimi baba ninavyopenda nyama za kuku. Leo mmeniweza.
Najua. Haya, mimi natoka basi.
Mungu akuongoze.
Amina.
Ukasome shule mwanangu, sawa?
Mimi nasoma ili nije kuwasaidia wazazi wangu. Kwa ninavyowapenda hivi, sio waache kiukweli.
Nashukuru babangu. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa wewe. Najua utakuja kutusaidia hata tukiwa wazee.
Hata mimi pia nashukuru sana kunipa wazazi kama nyie. Wazazi wenye upendo, wazazi bora, wenye kuthamini watoto.
Ni kweli. Tayari mmemaliza? Sasa shika hii hela kwanza kabla sijasahau.
Hapana baba. Itasaidia kuongeza fungu la mboga. Wala msijali.
Si ndio eh? Jamani. Haya twende.
Bye mama.
Haya, masomo mema.
Unajua kuna watu wajinga sana rafiki yangu. Huyu mshikaji bwana alikuwa anataka chumba rafiki yangu. Nimemtafutia chumba, aliniambia anataka chumba cha njoo ndani. Lakini mwisho wa siku yani vitu anavyoviletea sio. Chumba kishapatikana anaanza kurudisha. Mimi ndo maana Waswahili bwana mimi sitaki kabisa kufanya nao kazi.
Yaani amekupa kazi ya kutafuta choo chenye chumba ndani. Na umekipata.
Chumba la choo fresh.
Halipi hela.
Hela hatoi kaka.
Ah.
Unajuaga yule anasema huku uchije tacha ndara.
Ushaanza kuzungumza.
Hawezi kupinga namna hiyo, anatakiwa atoe hela, pambana naye. Yaani kakuzungusha we, alafu mwisho wa siku atoi hela. Ah, mimi utatoa tu.
Yes, kweli. Wewe walatia hasira mwanangu. Sasa kuna mchongo mwanangu nilikuwa nataka nikupe ndugu yangu.
Niko hapa.
Mimi najua ndugu yangu wewe kidogo umesoma.
Ndio.
Makablasha unao anamaanisha kwamba mavyeti yale nini kila kitu fresh.
Elimu.
Lakini mimi ndugu yako sente kayumba kama unavyojua. Pango pakavu tia mchuzi. Eh bwana, katika kuzunguka zunguka bwana, kuna kampuni nimeipata ndugu yangu.
Sasa hapo nyosha maelezo. Isije ndio ikawa kampuni hiyo ya udalali tena kutafuta vyumba vyenye choo ndani.
Sio hivyo bwana. Achana masuala ya vyumba kaka. Eh bwana, kuna masuala ya nani ya ujenzi, kuna masuala yetu ya ujenzi. Kwa hiyo kuna bosi nilienda pale katika kuhangaika, nikajaribu kuongea naye. Yeye akajua kwamba mimi labda ndo kontawa, nikamwambia hapana, yupo ndugu yangu. Ina maana mimi kama kibarua, mimi najua nikikupasia wewe ndugu yangu, najua na mimi huwa nakula vizuri. Sasa pale bwana tulichoambiwa tu ni kupeleka vielelezo, certificate.
Na mimi vipo, zipo, vipo.
Yeah.
Yaani niseme vipo vya kutosha kwa sababu mimi elimu nimesoma, nimesoma, nikasoma, nikasoma tena na kazi nimefanya. Hata akitaka CV ninazo.
Kwa hiyo hilo ni jambo jema ndugu yangu. Sasa wewe uniambie kwamba ni lini? Ni kesho asubuhi.
Wewe hapo niambie tu ni saa ngapi twende, maana wewe ndio umeshika mpini.
Mimi nadhani hapo twende kama au twende kesho asubuhi itakuwa vizuri.
Limeisha hilo. Wewe utaniambia wapi tukutane twende. Sasa hivi ninachoenda kufanya, naenda kumwambia mama watoto aniandalie nguo yangu moja iliyonyoka.
Sawa.
Ili nikifika na wewe sasa unachopaswa kufanya sasa hivi, msumbukie huyo anayetaka chumba mpaka alipe, kwa sababu choo chenye chumba ndani umepata, atoe hela.
Yaani uishwagi vituko ndugu yangu wewe. Huyu mshenzi huyu.
Binadamu yoyote mwenye nguvu hawezi kupimwa kwa fedha wala umaskini, na binadamu yoyote ule ana nguvu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku zote maskini atabaki kuwa chini na tajiri atabaki kuwa juu. Tambua hiyo. Kwa hiyo wewe ni maskini na mimi ni tajiri.
Ndio maana unaona mabondia wote ulingoni wanapigana, wale wote ni maskini. Huwezi ukamwona tajiri anaenda kupigana ulingoni, na ndio hapo utagundua kuwa maskini ana nguvu kuliko tajiri.
Oh, kwa hiyo ni yako unataka mimi naye tupigane. Sawa, whatever. Njoo tupigane.
Mimi siwezi unavyotaka wewe. Mimi sitaki hata kupigana na wewe. Nimekwambia tu kuelekeza jinsi maisha halisi yalivyo.
Ah, mimi nataka tupigane.
Mimi sitaki hiyo kitu Chichi. Mimi sitaki tupigane. Wewe mwanangu wa faida, mbona unataka tufikie huko?
Nimekwambia nataka tupigane. Hivi unaelewa hiyo kitu?
Mimi nilikuwa tu nakuelekeza maisha halisi.
Ah ah. Sitaki maelekezo yoyote. Leo nataka nikuonyeshe nguvu ya tajiri. Nataka tupigane. Nataka tupigane.
Mimi nimekwambia mimi sitaki.
Nataka nikuonyeshe ubandidu. Wewe, angalie.
Chichi.
Chichi, Chichi, Chichi. Nataka tupigane.
Chichi mimi sitaki.
Ah ah.
Chichi. Sikutaka hivyo Chichi. Wewe ndio umenizalimisha nifanye hivyo. Ila mimi wala sikutarajia kwamba nitakupiga. Nisamehe tu.
Achana na mimi.
Chichi. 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 Si mambo madogo tu ya kuelekezana rafiki yangu. Da, watoto wa kitajiri hawa. Ila poa.
Naona duka linazidi kupendeza ndugu yangu.
Ah, kaka wapi, acha utani kaka.
Limependeza, mikate, naona mayai hapo. Kumbe hadi gesi sasa hivi zipo.
Ya, na gesi naweka hivyo hivyo mdogo mdogo.
Safi, safi, safi.
Karibu kaka.
Umeamua kufanya biashara. Sasa mimi bana, ndugu yangu, hebu nipe kilo 3 za mchele, alafu kilo 5 za unga, maana familia yangu inapenda sana kula ugali. Na kilo 2 za maharage, nadhani yatatosha vizuri kabisa. Na lita 3 ya mafuta. Ndio.
Alafu sasa weka kwenye ile hesabu yetu ile ya kulipa kwa mwezi. Lakini sasa hivi sitochelewa sana.
Lakini sasa kaka Nyuki, sawa hivyo vitu mimi nitakupatia. Lakini kwenye daftari langu la madeni unajua kaka nakudai sana. Yaani sio wewe tu, na Shemu pia kuna baadhi ya hela namdai.
Nilishakwambia huyo mke wangu hatakiwi kukopesha hata kitu cha shilingi 10. Tumeelewana? Sasa kwa nini unafanya hivyo kaka? Sawa. Mimi nitakuja kulipa hiyo hela yote ndani ya hii wiki kwa sababu kuna mchongo na usikilizia hapa wa magorofa. Kuna magorofa fulani natakiwa nikafanye decoration yabadilishwe nini, haya National Housing ya. Yapo kama magorofa 7 hivi natakiwa kwenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ndani ya hii wiki mimi nitakuwa mtamu. Nitakuja kulipa hilo deni lote la kwangu pamoja na la mke wangu, lakini angalizo, baada ya hapo mke wangu asikopeshwe tena.
Lakini mwanzo kwa kuniambia hivyo, kwa sababu anavyokuja Shemu hapa anatoa, ni kwa mfano utakuta mtu anakuwa na shida, anatoa malalamiko kama hivyo, anatia huruma, malalamiko hivyo.
Ndio mimi sasa nimesemaje, hapaswi kuonewa huruma. Kwanza unadai shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Hapo sasa hivi nikikupa na hivi vitu ile inakuwa kama 125,000.
125,000. Na hivi vya leo, si ndio? Mimi nitaleta 150,000. Hiyo 25,000 itakuwa ya kwako ule pensheni kidogo kwa kutuvumilia.
Sawa kaka Nyuki, mimi nimekuelewa. Kwa nikupatie hivi vitu, lakini jitahidi bro ile niipate, kwa sababu ukiangalia hiyo ni nyingi sana.
Talila za nini watu wenye ndevu hatuna tantalila, leta vitu. Mfuko unauza shilingi ngapi mfuko? Niwekee kwenye mifuko yote hiyo. Au kwenye shangazi kaja.
Odi.
Karibu. Kwema shemeji.
Sio kwema. Nisikilizeni. Huo ufukara wenu, umaskini wenu. Umesikia? Kwangu mimi haujusi kabisa. Namtaka huyo mtoto aliyenipigia mwanangu.
Sasa shemeji, si mambo ya watoto tu shemeji, ndio uje kabisa umepaniki kweli?
Ndio kunipigia mwanangu vile? Eh? Anataka kuniulia mtoto wangu, si ndio? Sasa mimi namtaka na mimi sasa umlete hapa na mimi pia nimpige vile vile.
Shemeji, ni masuala ya watoto. Sisi wazazi tunapaswa tukae chini tujue ni nini tufanye. Watoto ni wamekwazana, lakini sio kutaka wewe kumwadhibu mtoto wangu.
Mlishindwaje kumkanya mtoto wenu? Eh? Yaani mtoto wa maskini fukara alipata wapi nguvu za kumpiga mtoto wangu?
Shemeji, unakosea, haiko sawa shemeji. Huwezi kumwadhibu mwanangu. Kwa nini umwadhibu mtoto wangu? Shemeji, shemeji.
Mtoe humo ndani.
Shemeji, mimi siwezi kumtoa mtoto wangu uje umwadhibu. Siwezi.
Nasemaje? Toa takataka hiyo ndani.
Shemeji, sio sawa unachotaka kufanya. Shemeji, huwezi kuingia ndani kwangu.
Hivi nyie fukara.
Shemeji, shemeji.
We. Shida nini?